Uzalishaji mdogo wa chakula unaopelekewa na wakulima kuendelea kutumia kilimo kisicho na tija inaelezwa kusababishwa na ukosefu na uwajibikaji mdogo wa maafisa ugani pamoja na uhaba wa maafisa wa kilimo katika wilaya ya Mbulu, hivyo kuweka wilaya hiyo katika hatari kubwa ya kukumbwa na baa la njaa licha ya kuwa na ardhi yenye rutuba.
Hivi karibuni Channel 10 imeshuhudia jamii ya Wahadzabe wakijitengenezea unga wa ubuyu kwa ajili ya kujipikia kama chakula chao kutokana na jamii hiyo ishio kata ya Eda Chini wilaya Mbulu kuto kufahamu lolote juu ya kilimo, hivyo kuiomba serikali kupeleka wataalamu wa kilimo watakaosaidia kutoa elimu itakayowafanya wajifunze kulima na kujipatia chakula badala ya kutegemea ulaji wa matunda na uwindaji. Lakini hali hiyo sio kwa jamii ya Wahadzabe pekee, bali pia hata waishio mjini Mbulu nao wanakiri kukosa utaalamu wa kilimo cha kisasa, hivyo kuendelea na kilimo cha mazoea na kisicho na tija.
Elimu tunahitaji kwa sababu sisi wengi wetu tunatumia kilimo ya kizamani isiyokuwa na tija. Kilimo ambacho hakuna tija kwa kweli inatuletea matatizo kwa familia. Kwanza familia yenyewe hutoshelezi kwa ajili ya chakula.
Kupata elimu ile wakati wa upandaji. Hali ya mwaka huu kweli kwenye shamba langu kidogo hali sio nzuri. Hali hizo pande za mbegu inaonyesha sio nzuri sana.
Lakini ili kusaidia serikali, kampuni ya uzalishaji na usambazaji wa mbegu ya Seedco imeanza kutoa elimu ya kilimo bora kwa wakulima kupitia mashamba darasa, licha ya wao kutokuwafikia wakulima walio wengi zaidi maeneo vijijini.
Maana Seedco iko mbele sasa kuungana na serikali kuangalia usalama wa chakula. Tuache kilimo cha mazoea. Tuseme kilimo ni nini? Kilimo ni nini? Ili kilimo kiwe na biashara, ni lazima tufuate kanuni bora za kilimo. Mojawapo ni uchaguzi wa mbegu bora.
Kituo hiki kikataka kujua kama kweli wilaya ya Mbulu ina upungufu wa maafisa ugani kupitia afisa kilimo wa wilaya ya Mbulu analiweka bayana.
Katika wilaya ya Mbulu kwa mfano, halmashauri ya mji wa Mbulu, tuna upungufu mkubwa sana wa wataalamu. Ni kata 4 tu zina wataalamu wa kilimo, kati ya kata 16. Sasa utaona kwamba kuna upungufu mkubwa wa wataalamu.
Kutoka hapa katika wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.